Kilichotuleta mchana huu hapa ni kumshukuru Mungu kwa zawadi ya watumishi wake hao masista, zawadi kwetu. Tunamwambia Mungu asante kwa kutupa wahudumu katika kanisa lake. Hawa wenzetu pia nao wanamshukuru Mungu, wamefika hapa walipo kwa sababu ya neema ya Mungu. Wameitika wito, wakatumwa na wakakubali utume. Na wao wanamshukuru Mungu, ni kwa neema yake wako hapa, ila wameshirikiana na neema ya Mungu. Tumesikia maandiko matakatifu na hasa Injili kwamba Yesu ana masharti katika kumfuata. Na sharti la kwanza tumeambiwa kwamba mbweha wana mapango na ndege wana viota, ina maana wana mahali pa kukaa, lakini Yesu hana mahali. Popote pale ambapo panahitaji neno lake, basi yeye anaenda huko, na wakuzunguka huko na huko akitangaza ufalme wa Mungu, akiujenga ufalme wa Mungu. Na wale ambao wanataka kumfuata kwa karibu, kwa utume maalumu, kama hawa ndugu zetu, nao wanatakiwa wakidhi kigezo hicho, maana wanamfuata Yesu kwa karibu, kwa karibu zaidi, kwa utume maalum. Nyie mna kwenu? Tutakuacha hapa. Wewe una kwenu, una kwenu. Popote penye hitaji la kujenga ufalme wa Mungu unatumwa popote pale. Leo uko hapa, kesho uko pale, uko pale. Kama Yesu mwenyewe alikuwa ni mtu wa kuzunguka huko na huko akiutangaza ufalme wa Mungu, na nyinyi ni hivyo. Kwa hiyo nyinyi mmefaulu lile sharti la kukubali kutokuwa na makao. Popote utakapotumwa unakwenda. Hilo sharti mmeliweza. Kuna wengine waliitwa wakatoa visingizio, na ngoja kwanza nirudi nyumbani, nimesikia katika Injili, nikamzike baba yangu amefariki. Kwani kumzika baba sina stahili? Jamani, tumeambiwa tuwapende wazazi wetu, tunastahili. Yesu anachotaka kutuambia ni kwamba neno lake ni muhimu sana, ujumbe wake ni muhimu sana, ni wa haraka, utekelezwe haraka, kusiwe na kipingamizi kingine tena cha kuzuia kazi hiyo. Ndicho Yesu anachosema.
Yeye ndo wa kwanza wa kufuatwa na ujumbe wake. Nafikiri mmefanya hivi, si mmefanya hivi? Wamefanya. Mimi nilikuwa baba yao kule Lumuma, nawafahamu hawa. Nimeuliza wengine wako wapi? Wakasema wengine wamechagua njia nyingine, lakini nyie bado, nyinyi bado. Na Yesu sio Paulo anatuambia katika waraka wake kwamba yeye vitu vingine vyote havina maana bila Kristo. Ndivyo tulivyosikia lile somo la kwanza. Vitu vyote, yeye cha kwanza ni nani? Ni Kristo, sio familia. Mimi simeacha familia, tunamfuata Kristo. Ina maana Kristo ndio zaidi na ujumbe wake na neno lake. Wewe mmefanya vizuri, mnamuiga Mtakatifu Paulo. Na Yesu ningependa muwe na familia zenu, maana hiyo anasema familia zile za baba na mama. Na Yesu ningependa familia muwe kama wale, lakini mkasema hapana, sisi Kristo kwanza, si ndio? Kwani nyinyi hampendi mali? Mkasema hapana, Kristo kwanza. Hampendi vyeo wenyewe, si mmesoma nyinyi? Hampendi vyeo nyinyi? Mkasema sisi familia, mali, vyeo hatutaki. Sisi tunachokitaka ni nani? Kristo na neno lake. Ndio tunawashukuru nyinyi kwa uamuzi wenu. Tunamshukuru na Mungu kwa neema ambayo amewapa na nyinyi mkaipokea mkaifanyia kazi. Nyinyi ni wale mabikira wenye busara, jukumu mlilopewa mlitimiza vema. Lakini Paulo anatuambia pamoja na neema hiyo ya Mungu na jukumu alilopewa kulifanya, hajamaliza. Ndio tulivyoambiwa, anaendelea kutangaza ufalme wa Mungu, anaendelea kupambana na changamoto katika uinjilishaji, na anasema kwa neema ya Mungu tunafanyaje? Tunaweza. Sote tuko hapa kuwaombea ili neema ya Mungu iweze kudumu nanyi, muweze kutenda utume wenu vyema. Na nyinyi kazi yenu ni kutuombea pamoja na kufundisha. Sasa na nyinyi mtuombee ili na sisi ambao mnatuongoza taifa la Mungu, basi tufuate yale mnayofundisha ambayo Kristo mwenyewe alifundisha na akawatuma mkafundishe. Nyinyi huko watoto wako wapi?
Wameenda wapi? Tungewauliza wanataka kuwa kama hawa. Sasa bahati mbaya hawapo. Huyu baba hapa ni mlezi kwenye nyumba yao ya malezi, analea wadogo zao hawa. Hawa niliwalea mimi. Sasa huyu anawalea wadogo zao hawa kule Lumumba. Sasa ameona ni vyema aje aungane nasi katika tukio hili la kumshukuru Mungu. Baba, asante. Basi tuendelee kuombeana wote. Tumsifu Yesu Kristo.